Mambo vipi bro?
Poa, mambo vipi?
Safi, habari za madezi bro?
Poa kabisa. Karibuni Lavish Hat.
Naam. Shughuli zasemaje mzee? Maana naona sheshe amsha amsha, kuna nini?
Mwanangu, hii ni bonge la birthday mwanangu, ambalo hatukulipangia muda mrefu, lakini tumeona ile furaha tuko nayo, wacha tuifanye kama birthday, ikiwa ni birthday ya mtoto wa rafiki yangu, na nimeona aje asherekee, yani tumsherekee kwa masaibu pia alomkuta.
Ndiyo. Okay. Ndiyo.
Yeah.
Sasa hapa ni kwako mzee baba, mama yake naona mjengo mzee wa kikweli una mzee baba.
Amna, ni kupanga tu, tumepanga ya.
Mzee baba ishi vizuri.
Kujaribu, maisha ni kujaribu.
Ndiyo. Kwa hivyo hiyo utakuwa niambia muziki walipo kweli bro, eh?
Kujaribu. Kusema ule kweli, kwa saa hii bado tunaanza ndo tuanza kung'ang'ana saa hii, lakini kivyetu sisi, kikwetu sisi ambao tunaanza bado haujalipa.
Yeah.
Yeah.
Lakini maisha si mabaya mzee baba.
Tumshukuru Mungu, Mungu anasaidia. Corona tu ndo imetubana.
Ndiyo.
Unaelewa?
Hatupe mchongo mzima mzee, shughuli imetuleta, tumefika, tumeona sheshe imeshika kama ilivyoshika nini, watu kibao nini.
Yeah.
Kwa hivyo nini kinachoendelea mzee baba leo hapa?
Tunasikia mziki mzito huko, venye sheshe zinaendelea, unaona watu wamekaa wametulia, watu na heshima zao.
Ndiyo. Ndiyo.
Yeah, tuweze kualika watu, tuweze kujumuika pamoja kwa sababu ilikuwa 2018.
Okay.
Nilikuwa na rafiki yangu ambaye alikuwa ni nasi, shelewa, na alikuwa anafanya kazi yake vizuri. Mwisho wa siku alikuja akajiingia katika mihadarati, shelewa. Alivyokuja katika mihadarati, akaendelea na ile mihadarati, akaendelea ikawa kama starehe kwake. Mwisho wa siku wale marafiki waliokushikana nao zaidi yangu mimi wakampoteza, mpaka mimi hakuwa rafiki yangu tena, kwa sababu aliingia mzima mzima katika mihadarati mpaka akaanza kuugua wazimu.
Wow.
Yeah.
Wazimu kabisa, wazimu.
Alikuwa anafanya kazi mzuri sana, lakini tulimsikitikia yani baada wife wake sasa, baada ya muda ilichukua kama miaka miwili akiwa anatumia hizo vitu. Sasa alitumia vitu ambazo hazikuwa zinauweza ubongo wake. Shelewa. So katika ile harakati ya kutumia kila muda, kila siku mpaka akawa addicted na zile vitu. Kisha mwisho wa siku mpaka akaugua kabisa.
Wazimu.
Yeah, mtoto, yani kusema ule kweli ilikuwa ni kitu ya kuhuzunisha sana. Mimi mwenyewe ilinitia huzuni kwa sababu nikiangalia huo wakati huo ndo anaanza kuchizika. Ilikuwa yeye kiupande wangu yeye ndiye alikuwa pia yeye naye ananisaidia kwa mambo mawili matatu, na mimi mwenyewe sikuwa na uwezo wakati huo, na alikuwa ameacha mtoto wake alafu na bibi yake akiwa mdogo sana. Wako na mtoto mmoja sasa ambaye ana turn 5 years, shelewa.
Okay.
So huo wakati ulikuwa wakati mgumu sana kwetu sisi kwa sababu yeye mwenyewe aliacha ikiwa ile kazi yake pia imeshavurugika, kwa sababu alikuwa ni nasa anaweka pesa kweli kweli. Yeah.
So nini kilichoendelea labda baada ya pale wazimu mmemkuta, labda kuugua kwake, matatizo yalikuwa yanamsumbua, nini kilifanyika mpaka sasa imefika mahali mmefanya kazi na sasa watakwenda kumintroduce kwenye game?
Sasa kusema ule kweli, yule hakuwa mwanamuziki wala hakuwa, yeye kazi yake ilikuwa ni unasi tu.
Okay.
So yeah.
Unasi kumaanisha daktari?
Alikuwa ni daktari tena mzuri sana maeneo ya Nyali kule. So wakati alivyokuwa anaendelea na zile shughuli zake, mimi alikuwa akinisaidia, ushaelewa. So baada ya pale sasa kuwa ameanza kutumia ile mihadarati, ndo akaanza kubadilika akili pole pole, akaanza kuvua nguo njiani, imagine. So pale ule wakati ule ulitupatia mtihani mgumu kwa kuwa familia yake haikuwa, bibi yake mwenyewe hakuwa na kazi ya kufanya. Ushaelewa. Akawa pia yeye ananitegemea mimi, ushaelewa. Alinitegemea mimi kiasi ya kuwa mimi nami sikuwa na uwezo. Sasa ilikuwa wakati mgumu sana. Bibi yake wakati mwingine ilikuwa akilala njaa, wakati walikuwa wakienda ma supermarket kununua vitu, ushaelewa. Sisi wenyewe tulikuwa ni watu wa mtaa na tulikuwa tukinunua vitu vya kuganga ganga, lakini yeye from top akiwa yeye ana uwezo mpaka alikuwa anaweza kukodisha gari mpaka siku 4, hakuwa na kipando, lakini alikuwa anaweza kukodisha gari mpaka wiki nzima, mwezi mzima, na akailipia cash, ushaelewa. Sasa ikaja mpaka ikafikia bibi yake hana hata pesa ya chakula, mtoto wake akakosa mpaka nguo ya Pampers, Anaokota vyakula njiani, anaenda magalani, anaokota, na akiwa alikuwa ni mtu mwenye akili, mwenye ufahamu mzuri, mpaka alikuwa ni daktari. Ushaelewa? So hiyo ilikuwa situation ambayo yani mimi kivyangu mimi siwezi kuisahau. Kusema ule kweli, yani nimekaa nikifikiria mpaka nikawa machozi yananitoka. Siwezi kuimagine pale mahali anatoka, na nikivuta ile picha pale mahali alipokuwa, sikudhani kama sahi leo hii ningelikuwa ninaweza kukaa na yeye na kupanga mambo. Ushaelewa?
Kwa hivyo hii party yenu kama sasa mmeorganize ni kama comeback yake pia, na labda ni kama unamintroduce kwenye game sasa rasmi.
So kwa sababu after kumuona sasa amerudi vizuri, ukimfanyia hivi vidole anajua hivi ni vitatu, hivi vingapi, hivi vinne.
Tatu,
Ah bro, wewe unanitania wewe, ushaelewa? Bro unanitania, naambia hesabu hivi hizi nazo ni ngapi?
Ngapi?
Ushaelewa? Ah, hizo si nane wewe nawe. Wanatania wacha, wajua Shazi wacha kuniona kuniambia mimi ni wazimu bwana. Mimi si wazimu. Ushaelewa?
Ashapoa hapo jue.
Ashapoa, ushaelewa? So nilivyo na mimi nami nilikuwa mimi mwenyewe na ganga ganga njaa na muziki wangu pole pole mpata ukule, ushaelewa, upate kasho, upate kitu kidogo, ushaelewa? So hiyo kitu nikaona kuliko huyo apotee, ushaelewa? Wacha afanyie kazi zake, kama ni unasi afanye ule unasi, lakini akitoka kule awe kuna mahali atapitia, ushaelewa, ni studio ni mweke busy, ushaelewa, na vitu vingine. Basi amini usiamini, anatwanga verse ile mbaya, ana rap mbaya sana, ushaelewa?
Wacha.
Ni mkali sana, na nimeona mimi niwe na yeye, nishikane yeye, mimi na yeye moja bega kwa bega, ushaelewa, ili niweze kumweka karibu, ushaelewa? Ndo tukaunda mimi na yeye sasa, tukakaa chini tukasema tufanyeje ili tuweze kupeleka pia ujumbe kwa jamii, na pia tuweze kumotivate watu, na pia tuweze kuwavuta watu wenzetu karibu ambao wako katika situation zile zile na ambao wako katika mihadarati tuweze kuwatoa, ushaelewa? So hapo tukakaa tukafikiria, tuseme tukakaa tukafikiria mimi na yeye akiwa na akili zake timamu na mimi, tukasema tuunde group, ushaelewa, ambayo itakuwa sasa ina tusaidie wenzetu pia, ushaelewa? Hata kama hatuna kitu, lakini tutengeze vitu vya kuwafurahisha waweze kuja kwa wingi, ushaelewa?
Mawazo nini?
So ndo tukakaa tukatengeneza group tukaita Magic Movers, ushaelewa? Tukaitengeneza ile, ushaelewa? Twende mbele pamoja, hakuna mtu kuachwa nyuma, ushaelewa? Hiyo ndo moto yetu, ushaelewa?
So katika hiyo Magic Movers na katika kitu mlichokifanya leo kama birthday ambayo imefanyika, yeye ni siku ya kuzaliwa leo. Kwa hivyo mmemfanyia kama surprise na pia mmemfanyia kama ile kumuonyesha kwamba nao he can be good hata kama amepitia changamoto, kuna mambo mazuri ambayo anaweza akapitia kutoka kwake, right?
Hii ni kama surprise kwake, ushaelewa? Kwa sababu yeye ilikuwa ni tulikuwa tumepanga, yeye hakuwa na mpango wa kutengezea mtoto wake, ushaelewa? Sasa sisi kama Magic Movers tukamu invite, kwa sababu pia tutakuwa tuna release hiyo song yetu kabisa, tukamu invite, tukamleta karibu, ushaelewa? Tukamwambia sasa, angalia, hii ni birthday yako, ushaelewa? Na hii ndo birthday ya mtoto wako, ushaelewa? Na pia tumekukaribisha rasmi kwa music, ushaelewa? Tumekubali kipaji chako, unaelewa, unajua kurap. Na imagine yeye akienda studio ana rap freestyle, na hiyo ndo verse ashafunika na ndo anaondoka hivyo, anamwambia Shazi kuna lingine hapo niweke.
No, kwa hivyo ni mkali.
Ni mkali, imagine. Imagine ni mkali. Hapa kuna pilao leo, ushaelewa? Msherehekee pilao jamaa, ushaelewa? Tuna furaha yani kumuona, yani ile furaha, wajua hakuna birthday zinafanywa mingi sana, ushaelewa? Lakini hii ni birthday ya kipekee ambayo imebeba vitu viwili kabisa, ushaelewa?
Ni ya kipekee.
Hapa tushatoa mpaka wakali kwanza waliokuwa wanasema ni wakali kwanza, ushaelewa? Tushawatoa kule, tushawaweka katika game. Hapa tumesimamia vipaji tofauti tofauti, hatuna kitu lakini tutafanya vitu vinawafurahisha, tumewaleta karibu pamoja, ushaelewa? Ushaelewa? Kuna watu wanavuta maunga wameacha, ushaelewa? Ukitaka kuwaona utawaona na utawahoji, ushaelewa?
Ndio.
Kuna watu waliokuwa wakifanya uhuni, ushaelewa? Wameacha, tumekaa nao pamoja, ushaelewa? Vijana walikuwa wanapotea eneo la Kisauni, ushaelewa? So tumeamua kuwaleta pamoja. Yeye mwenyewe anapenda kujiita Munjunjus.
Munjunjus.
Ukimwambia Munjunjus atakufanyia.
Ehe, ngoma yaitwa nini?
Hiyo ngoma inaitwa Birthday. Ushaelewa? Birthday.
Yeah.
Kwa hivyo ile ni birthday yake, alafu pia ngoma inayotolewa jina lake ni birthday.
Ni birthday.
Wazi.
Ushaelewa?
So
Na ni yani ni birthday ya mtoto wake, ushaelewa? Na ni birthday ya maisha yake, ushaelewa?
Kwamba amezaliwa upya baada ya mihadarati, baada ya wazimu.
Amezaliwa Ya, amezaliwa upya, ushaelewa? Si yeye peke yake ambaye tumemtoa huko, lakini huyu ametoka mahali ambapo hapa kwa duniani, alikuwa dunia nyingine.
Ilikuwa critical.
Ya okote kitu cha chini akule, ushaelewa? Utupe kitu apigwe mawe, ushaelewa? Ilikuwa kama wakati mwingine nilikuwa na katika pilika zangu njiani, nikamwona Munjunju, ushaelewa? Akanifukuza na gongo, ushaelewa? Alivyonifukuza na gongo, kukatoka mwingine yeye naye akampiga gongo, ushaelewa? Mtu mwingine akampiga gongo. Iliniuma mimi kama mimi iliniuma, na nilikaa chini nikalia. Nililia sana. Kila mtu basi shike wake, ambaye hana basi shori zake. Leo naingia na makeke, ukipokonywa mke shori zako. Mwenye jaba basi apite kwake, wale wenye shash pia pite kwake, muache na kate keki yake. Leo ndio ni siku yake. Happy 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 birthday. Happy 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 birthday. Happy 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 birthday.
Ili tujue story inakuwaje.
Sawa.
Kwanza majina yako kamili, labda tukujue unaitwa nani?
Jina kamili mi naitwa John Mtami.
John Mdhami. John Mdhami, jina lako la usanii unaitwa nani?
Naitwa Munjunjus.
Munjunjus. Hii Munjunjus ilikuja vipi?
Munjunjus ilikuja after kuwa na life ile mbaya kabisa, nikapata at the end niko na life poa. Ile usanii tu tukikaa na jamaa nikajipata nasema neno, "Ai Munjunju, manze siku hizi wanauliza siku hizi uko wapi?" Naambia, "Ai manze siku hizi niko Munjunju." Alafu sasa ikabidi waniite Munjunju.
Okay, Munjunjus. So mi story yako nimesikia imenipatia huzuni kidogo, but still imeniinspire kwa sababu njia moja au nyingine kuna vile hali zako zilikuwa poa alafu zikawa mbaya. Maybe tuelezee part yako ile ya uzuri kwanza kabla wewe uje ukue vile ulivyokuwa. Nini kilikuwa kinafanyika maisha yako, familia au daktari na nini ilikuwa vipi?
Mimi nilikuwa poa by the way, by profession mimi ni nurse. But nilikuwa ile hali nilimaliza kole nikakaa huko Mombasa. Vile nilifika huko Mombasa nikapata life manze kadoka kanaingia na ile life ya huko chini tulikuwa bado hatuingii. Nikaingilia hali manze na raha kidogo. Nilikuwa tunaenda nikipata do end manzi hivi niku ni maflows tu. Tunaenda sijui tunapiga manini mashada zote. Hakuna kitu sijapiga, unaelewa? But at the end hiyo siku nakumbuka it was on Friday. Sasa vile tulipiga nikajipata niko tu blackout, sikuona anything. Nikakaa hivyo nikakaa nikakaa nikajipata penye nakumbuka tu nakumbuka nikipelekwa church by the way, I'm a Christian. Sasa at the end nikapelekwa church ndio nikaanza kupata maybe mafahamu kidogo. Sasa but ilikuwa severe. During that time nikiwa kwa church nikatoka mbio, nikatoa nguo na hiyo ni Kongowea, nikaenda mpaka kwa soko bila nguo. Nilikimbia bila nguo kwa soko yote, nikawa chizi kabisa. Nikaendelea kuwa hivyo chizi. Tungekuwa kama wewe vile tuko na wewe hivi sahi, ningekuwa nimekupiga mateke kadhaa, mangumi kadhaa, nani sijielewi kabisa. Yani nilikuwa hivyo, nikapelekwa there's a time nikapelekwa Coast General, nikakaa kaa huko, nikakuwa na treatment. Nilikuwa na treatment kutoka mwezi wa 8 on 2018. Nilikuwa naenda treatment check up kila wakati. But during that time before nipelekwe Coast General nilikuwa severe kabisa, nikapelekwa emergency kule Coast General haikumake. Na mi wananifahamu, si hata wanifahamu, but haikufaulu. Nikarifaiwa Port Reitz, siku haikurudi poa. Ndio huyo daktari anaitwa Dr. Mwang'ombe ndio akakuwa referred, ndio akanichukua. At least tulikuwa tunaenda naye check up for almost 1 year. Nili resume my personality by January hapo 2019. Ndio nilianza kujijua mimi sasa naweza kuwa aje, but sio ibani ku recover tu kidogo tu. Juani
Kwa hivyo changamoto kubwa yenye ulikuwa uko nao ni mihadarati, bomu, nini hizo?
mihadarati, pombe, bomu zote. Hakuna kitu sijatumia, nilitumia zote. Na by the way ikanifikisha mwisho kabisa, nikaona ni giza, hakuna kazi, karibu na acha. Kazi ilikuwa karibu na acha kwa sababu siendi kazi. Familia ndio hiyo. Hiyo by the way, hiyo wakati nimeachana na wife, wife alikuwa bado ako shule, ndio nilikuwa namprovidea fee, lakini hata fee sikuwa nalipa kwa sababu nilikuwa nimeingia mkondo mwingine. But hata namshukuru pia kwa sababu alikuja akanisaidia, na yeye ndiye alikuwa ananipeleka check up tukienda nini.
But sasa nashukuru sana Mungu penye nimefika.
So wewe kukutana na Shazzy Son, mmekutana vipi na idea ya ngoma yenu mpya ambayo mmetengeza ilikuja namna gani?
Shazzy Son alikuwa best, aliniambia by the way there's a group inaitwa Mamo. Tulikutana tu akaniambia there's a group inaitwa Mamo, ati anaona potential in me. Nikamwambia mi bana, mi siwezi bana, but alikuwa ananitembelea, nampenda sana by the hata hiyo wakati of all the friends walinitoroka. But yeye akabaki na mimi. Mabeshte wote wakaepa, yeye ndiye alibaki tu na mimi peke yangu na mwingine anaitwa Ken. Sasa ndio walinishauri wakaniambia by the way, ndio ukuje ucatch up lazima ukuwe busy.
Uko busy, yeah.
Nikamwambia sasa nitakuwa busy aje bana, mimi dawa zenyewe zimenilemeza. Kwa sababu nilikuwa najipata natoa nguo tu hata sijielewi. Wakaniambia kwanza tulikutana ile issue ya acting, wakaniambia I can be a cast, naweza fanya movie. Jo mimi nilikuwa naambia hizo vitu za Munjunju, wakaniambia siku hizi unaendeleaje? Ananiambia Munjunju, akaniambia wewe unaweza kuwa comedian. By the way, comedian I did it, hata niko na page ya comedy inaitwa Munjunju. Ikabidi niweke hivyo Munjunju.
Mwenyewe, yeah.
Sasa nikawa comedian, wakaniambia pia unaweza kuwa cast. Tukaanza kuact ma movie, wakaniweka kwa hiyo group inaitwa Mamo. Pia at the end tumekaa naye akaniambia I can rap. Sasa tumerap ndio tukakuja hii idea. Sasa nikamwambia niko na bash ya mtoi wangu. Wakaniambia tunaweza release ngoma ya birthday. Ndio tukakuja nikamwambia tufanye vipi? Nikajipata nimetoa ile chorus tu happy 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 birthday na like
Ikakuwa. So idea ya birthday ilikuja baada ya mkipiga mastori na mkiingia studio kwa record.
tukasema wacha hii kitu manze, tukapiga freestyle kidogo tukaona inati. Tukasema wacha basi tufanye nini tuingie.
Itoe.
Tukaingia studio tukapiga kitu na ndio kitu tuna release leo.
All right. So ningependa kusikia chorus yako bro.
Sasa Shazzy ananipiga through pass hapo, anakuja anasema happy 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 birthday. Alafu mimi nakuja nikisema kama zimepanda maziwa, kama zimeshuka pandisha, kama hajachoma mpe nyama, kama hajachonga mpe panga, kama hajakunywa mpe chai, na kama amekataa kata keki ka.
Wazi. Na hiyo ngoma nilisikia kama ulifanya freestyle na huko umeandika wala anything.
Na mimi siandiki ngoma zangu, hata siandiki, naenda hivyo nayo. Na hiyo hata wachana, kuna ingine pia tumepiga kama Mamo pia tunairelease pia leo.
Okay.
Nazipiga tu hivyo zinakuja hivyo, na wenyewe wao ndio mimi sijijui, but wao wananiambia nyewe naweza, mimi siandiki, nazipiga tu vile wakinipea through pass mimi naenda nayo.
Okay. So katika career yako daktari, labda ulishaifanya kazi katika hospitali gani na gani, labda kazi ilikuwa iko vipi, na saizi je umeresume kazi ama bado huja resume job?
Saa hii niliresume job, niko nafanya na county, niliresume job ya Manasi, naendelea vizuri, nashukuru sana. Nilikuja huko nikaanza na contract, nilianza na Said Fatuma, ilikuwa huko nikafanya fanya kidogo, by good luck nikaenda hiyo wakati nikichizi nilikuwa na NGO inaitwa Medicines and Frontiers MSF, iko huko Likoni.
Okay. Okay.
Ndio sasa ikachizi, but at the end nikapata na county. Sasa naendelea na county na niko fresh kabisa.
Okay. Maybe una busara zako ama maneno yako kuweza kuambia wale vijana ambao kule nje ambao sana sana wanatumia mihadarati, ama mtu ambaye hajajiunga kwenye mihadarati na labda angetamani kutumia mihadarati, unaweza kumadvise nini?
Mihadarati haina lolote na hakuna raha kwa mihadarati. Na raha hauwezi maliza raha, raha ndio inakumaliza. Na at the end ni giza, kwa sababu mi familia ilienda, kazi inaenda, yani kila kitu sina, nilirudi zero. Yani maisha yangu yote nilikuwa by the way nimeendelea, nilikuwa na hospitali yangu, by the end nilirudi zero. Kuanza negative 100 step ndio niko sahi. Haingekuwa mama singekuwa nimefika penye niko sahi.
Okay. So saizi unajuta 100% una regretting.
Ningekuwa mbali sana na regret kabisa. Mihadarati haina lolote.
So katika shughuli ambayo saizi inaendelea na birthday yako, maybe tutarajie nini katika party yako? Tumefika leo, tumekaribishwa poa. So tutarajie nini katika party yenu leo?
Party ya leo tunakaribisha kunani mazuri. Anda mama tumeorganize vizito. Tumeorganize watu wa wale washibe, watu wa kunywa yenye unapenda, watu yani kama ni pia ngoma ile tuirelease pia vizuri kabisa.
Kwa majina labda kamili unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Faith Jerotich John Munjunju, hiyo yote.
Hiyo yote. So tumeshukuru kwanza kwa mwaliko wenu kutualika katika la birthday ya mtoto wenu. Probably anatani how many years?
Ana turn 4, karibuni sana. Na pia si tumeshukuru kwa your turn up.
Asante. Yes. So Munjunju ametueleza story hapa, imetuumiza but imetuinspire in a way. Amekuwa akikuficha vitu mingi labda hukuwa ukijua katika maisha yake, issue na drugs na nini. Maybe how was that experience kabla yeye umjue?
Mi kabla nimjue, as in, nilikuwa namjua ni mtu tu alikuwa ana take alcohol but kidogo tu zile za bash bash. But sikuwa najua ni that extent mbaya, as in tulijuana tukiwa shule, unaona. So venye alimaliza shule, yeye alimaliza shule mbele yangu, akatoka akaenda Coast. So most of the time nilikuwa shule, sikuwa najua what's happening there.
Tena anafanya.
So siku moja tu nashtukia mtu ananipigia simu anaongea vitu yenye sielewi. Nafikiria anaongea ni kama ni pastor, anaanza kusema ati sijui John has been born, sijui nini. So mimi nikafikiria tu ni maybe ameenda church, maybe ndiye ameokoka. Kwanza sikuchukulia ni kama ni true. Kidogo kidogo ndio napigiwa ati yuko hospitalini, sijui amekuwa kichwa imeruka nini nini. So venye nilifika kumuona, ile design yenye nilimuona, I was just shocked. Venye niliambiwa sasa kusikia kutoka kwa madada zake ati alikuwa anatumia bangi nini nini vitu nyingi sana. Though mi nikiwa shule alikuwa ametuabandon in such a way that ukipiga simu ati pesa za nini nini, yani anakuuliza maswali nyingi. Mpaka sasa ulikuwa tu una avoid kumpigia simu juu hata kutoa pesa hakuwa anatoa, so unashindwa anafanya kazi but hauoni hizo pesa. So kumbe alikuwa ameanza kujiingiza kwa drugs, vitu kaa hizo. Ndio sasa baadaye ndio nakuja kugundua, nilikuwa surprised though alikuwa msick, so haukuwa na ile time ya kusema ati wacha tukosane ama nini. So ilikuwa sasa ni uanze tu kumbembeleza ndio
Arudi poa.
arudi sasa poa.
Wow. So this is back in mkiwa labda out of Mombasa mpaka sasa mmekuja Mombasa with your first daughter ni ama ni son?
Ni sana.
Ni son. So with your first son, so how was the experience labda majirani, marafiki, hasa boy wako ndio huyo amechizi, so what next?
As in, venye tulikaa Mombasa ama venye tulikaa Mombasa sasa ni church sana ndio walikuwa wanajua na my neighbors wachache wachache, though walikuwa na kuangalia as in wanashangaa huyu msichana anatembea na chizi, msichana mdogo hivi, lakini as in mi mwenyewe yani hata sikuchukulia ni kama si yeye, nilichukulia tu ni yeye, though watu walikuwa wanamuona na picha ingine, but mi nilikuwa namuona tu na ile picha yake ya kitambo. Namuona tu ni yule bwanangu mwenye nilimpenda, hata sikuwa naona ni kama amechizi. Though zile picha yenye watu walikuwa wanaona ni venye hawawezi kuuliza, but waona tu venye wana behave.
So how was the experience baada ya yeye kupitia changamoto zile, and we understand you umekuwa mtu karibu sana katika kumtekea hospitali na nini na nini mpaka kufikia leo mnafanya party yenu. Ulijifunza nini kupitia hizo drugs na changamoto ambazo mnazo katika maisha yenu?
Hey, ilitufunza vitu nyingi sana juu ilikuwa imemrudisha chini kimaisha. Yani hata haungejua yule ni daktari, ungeona venye alikuwa anavaa na kila kitu, alikuwa amerudi nyuma sana. Sasa venye tulienda kanisani, at least akarudi kanisani, na kuna hii organization, kuna organization alijoin, ilimsaidia sana. At least akarudi. Sasa mpaka saa hii ako mzima, nashukuru.
Okay, so wewe ni daktari, labda unatibu wapi na masomo yako ilikuwaje mpaka leo now have you been employed ama bado uko housewife?
Masomo ilikuwa poa though ni tough, but kuna kujikaza pia juu unajua ulishaenda hapo na ni Mungu alikupeleka hapo, so unajikaza. Saa hii though sijaandikwa na serikali, but na hustle hapa na pale, but nashukuru.
Probably ni nini ambayo unaweza ku advise wanawake ama wasichana wadogo ambao wanapitia same changamoto ama mtu ambaye ana mwenzake lakini amejiinvolve katika drugs, unaweza kumshauri nini?
Kitu naweza washauri ni there is no permanent situation in life, na kila mtu ako na turn up yake. Mungu akisema ni leo, ni leo. As in hakuna kitu yenye ni permanent. Siku yako ikifika itafika. So ni kujaribu kukaa pamoja na kushauriana tu. As in si alitaka kuwa kwa hiyo situation. Kuna vitu nyingi happen, hata maybe ni stress ilimfanya akaenda pale. So ni wewe ujaribu kumpunguzia ile stress na umrudishe polepole. Sasa ukimtorosha, hata ukimtoroka ndio hata atazidi, na siku hata Mungu ataamua kumuinua tena utaanza kuregret, na sahii maisha si rahisi.
Thank you so much. Huyu amekuwa mke wake Munjunju na mmesikia story yake. I'm so sure you've been inspired na itawasaidia kuwafungua fikra zenyu na kujua kwamba this life hakuna kitu ambayo inakaa ikilast kwa mtu mmoja. So thank you so much.
Mbele.
We are signing out in style.